Ninachotaka kuachilia asubuhi ya leo, andika: upako wa kufichwa dhidi ya maadui zako. Andika tu kwa herufi kubwa hivyo. Una maadui wengi, nisikie. Mimi sitai kuibua, lakini nataka nikueleze, una maadui wengi kibao. Wale unaowajua ni wachache mno, wale usiowajua ni wengi kama sisimizi, ni wengi kama mchanga, wanaosaga meno kwa ajili yako, kwa sababu tu wewe unashughulika na haki. Unisikilize kwa makini. Kwa sababu unashughulika na haki, kwa sababu unashughulika na Bwana, una maadui wengi kibao wanaopanga mikakati ya kukumaliza, wanapanga mikakati ya kukushughulikia. Wengine wanapanga mikakati ya kuharibu duka lako, wanapanga mikakati, wana vikao vya ajabu vya asili. Lakini ashukuriwe Mungu, amenipa neno hili kwa ajili yako, ya kwamba leo tunaenda kuachilia upako wa kufichwa. Nisikie, uko ofisini kwako, unaposimamia haki, watu wanaumia, hujawahi ambiwa. Unawazibia kile ambacho walizoea kuharibu. Nisikie, kazini kwako huko maadui unao wengi kibao, na kwa sababu unashughulika na haki, ukishughulika na haki tu kibiblia, maadui wengi kibao, wote walio upande wa shetani adui zako. Kwa nini? Hawataki haki. Lakini mbingu asubuhi ya leo zinataka ziachilie hiki kitu ukamate, ya kwamba uko upako wa kufichwa. Si nikuelezeje? Niangalie kidogo kabla sijakupa mstari. Kuna mama mmoja katika mkoa fulani, namwacha kwa sababu za kiofisi kumtaja mkoa gani. Huyo mama alikuwa na duka, duka kubwa tu, kubwa, anafanya biashara katika duka hilo. Duka likapanuka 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 kwa mapana, duka likawa kubwa. Halafu anauza, majirani ni kama hawana bidhaa. Huyu mama ameokoka, anauza, hujawahi ambiwa. Watu wanajipanga, watu wanasubiriana, wanasema mimi nimetangulia, lakini jirani na bidhaa hiyo, yeye hauzi. Mama anampenda Yesu kuliko maelezo, ni mtoaji wa zaka. Mama anashughulika na kutegemeza watumishi. Mama anaibeba kazi ya Mungu. Mbingu zikaachilia baraka kwenye hilo duka. Watenda mabaya sasa wakasaga meno, wakasema kesi ndogo. Wakaenda kwa wataalamu wanasayansi wa kiroho, wakaenda kutaja majina ya huyu mama, wakataja majina, wakataja majina. Yule mganga wa kienyeji akaachilia kwenye duka la huyu mama mpendwa huyu, akaachilia panya. Ghafla panya wengi dukani, na wanazaana, hawana uzazi wa mpango, wanazaana, hujawahi ambiwa. Ni watoto, wajukuu, vitukuu vya panya kibao. Duka ni telo, anafikiri panya wa kawaida. Nataka kueleza leo, nataka nikueleze leo, nataka niachie leo upako wa kufichwa. Mama wa watu, panya wamejaa. Jaribu kuleta sumu, tega mitego, panya wa mjini wanakwepa tu, hawahudhurii kwenye sumu hiyo. Silete mchezo na panya wa mjini, tunamhitaji Bwana tu. Nisikie. Mama wa watu, panya wengi kibao. Siku moja mama anaamua kutoka, lakini yeye akileta bidhaa ni kugawana na mchungaji, akileta bidhaa ni kutegemeza yatima, ni kutegemeza wajane. Anashughulika na matendo mema, hujawahi ambiwa. Mama huyu siku moja jioni anataka kufunga duka hiyo jioni, kuangalia mlangoni hivi akakutana na nyau. Nyau kwa maana ya paka. Nyau mkubwa, naomba mnisikilize, hamkuweko. Nyau mkubwa, ana macho makubwa. Nyau anamtazama kwa kumkariri. Akasikia huyu mama wa watu, akasikia kemea, Lakini kidogo akakumbuka, hawa panya waliomo, nikimkemea huyu nyau, hebu nimwache aingie. Haelewi kinachoendelea. Mama wa watu, ushuhuda unaendelea. Mama wa watu badala ya kukemea angemsikia Roho Mtakatifu, sijui ingekuwaje. Sikia, akaacha kukemea, akamruhusu nyau. Sasa yule nyau alipomwangalia yule mama bado ana sita sita, nyau akahudhuria haraka ndani. Mama akasema acha nimfungie hawa panya, sasa ndo ataonesha taaluma aliyo nayo huyu nyau, hata atakao wabakiza watatoroka bila kuaga. Mama wa watu akafunga, akaondoka, akaenda nyumbani. Nisikie nikueleze, kumbe hakuwa nyau, ni jirani yake mwanaume amekuja atengeneze manyuva kwenye hilo duka ili alifilisi mambo yaharibike. Alipoingia yule baba, ile mama ameondoka, ndio akajigeuza sasa kurudi kwenye uhalisia, akawa mtu dukani. Alimuona kama nyau, sasa sio nyau. Wale panya aliwaona kama panya, sio panya. Nataka nikwambie una maadui kuliko unavyofikiri. Wanaokusagia meno, si nikuelezeje? Hata tu kutangaza uchumba, umetangaza vita. Yaani mafanikio yako ni kilio kwa wengine. Sasa sikia ilivyokuwa. Yule mbaba mchawi huyo akaanza kushughulika mle ndani. Na kwa kuwa wale mliokuja kwenye Shilo nisema juu ya usiku wa manane, amejaribu usiku wa manane. Mama ameenda nyumbani, akaingia kwenye maombi, akasikia kuomba, akaendelea kuomba. Naye usiku wa manane hajambo, yule mama huwa anainuka, akaanza kupiga piga. Mwanaume yule kwenye saa 10, maana wachawi saa 10 hiyo ndio wanatoka kurudi majumbani. Kujaribu kutoka hatoki. Naomba unisikilize sasa, ulikuweko? Jaribu kutoka hatoki. Jaribu kutoka hatoki. Akafika mahali, jaribu anavyojua taaluma yote aliyofundishwa, hamna kutoka. Akafika mahali akaona nimevamia duka la mtu aliyeokoka, ndio hasara hizi sasa, hana namna ya kutoka. Mama huyu naye kesho yake akachelewa kuja kufungua duka, majirani wote wakafungua. Si mbingu zilimwambia oga kwanza, jipake wanja, nenda taratibu, kuna mteja yumo nimemshikilia. Naomba unisikilize mambo yalivyokuwa. Alipofika majirani wamefungua maduka. Alipofika mama kufungua duka hivi, kufungua mlango, jirani na mbingu zimekamata, hakuna kutoka. Akanaomba msamaha, anatetemeka tu mbele ya mama. Mama anamuuliza, wewe jirani, mwanaume mzima umeingiaje kwenye duka langu? Akasikia Roho Mtakatifu anamwambia, ndio huyo nyau wako wa jana. Mama akasema, yule mama, hutoki, hutoki. Sasa ile kujibishana, majirani wakaja. Kumbe walishamsikia, maana wapo wanaofanya biashara za mtindo huo, wanapoenda huko kwenye maabara zao huwa wanajuana. Kumbe walishamsikia tabia yake na mafanikio yake ni ya mtindo wa kwenda kwenye maduka watu kuchukua kwa unyambilisi huo na yeye kupeleka kuwa amefanikiwa. Sasa walipokuja watu wakakasirika, apigwe, apigwe. Yaani mtu unamwona kabisa anatengeneza mazingira ya kuhudhuria kuruka hedi kitaaluma, yaani apigwe, apigwe. Mama akazuia kwenye duka, akasema msimpige, naomba msimpige. Huyo hapana. Mwingine anaichukua ngumi anaipitisha pitisha pembeni ili angalau ajaribishie kuonesha tu kwamba hajambo, apige kidogo, msimpige. Mama akatamka neno moja, hebu sema amina. Akasema hivi, unanisikia jirani? Anatetemeka, mwanaume mzima na ndevu zake hazipungui milioni 7. Akasema ninasikia. Nasema hivi, usirudie tena kukanyaga hapa. Siku kirudia tena mararoni ndio zawadi yako. Yule mbaba anatetemeka akasema nimekoma, nimekoma. Akamsamea akaondoka. Watu wamekasirika. Nataka nitangaze upako wa kufichwa, na wale wote ambao wanasimama na wewe kukushughulikia kwa namna yoyote, iwe kwenye duka lako, iwe kwenye mipango yako, wanaokuja kwa kujificha, Bwana wafichue, na wewe wanaokufuata ili walete unyambilisi, Mungu akufiche. Tarehe 20 mwezi wa 12 2020, Mungu amenituma kuachilia upako wa kufichwa.
Amen.
Niulizeni kwa nini mchungaji? Niulizeni basi kwa nini mchungaji?
Kwa nini mchungaji?
Kwa sababu kati ya tabia za Mungu ziko nyingi, nichomoe tabia moja. Mungu ni bingwa wa kujificha. Na kwa sababu hiyo huwaficha watu wake dhidi ya mabaya yanayowafuata. Nipe nini sasa? Nipe Isaya 45 mstari wa 15.
Isaya
Ndio mwendo unaanza sasa.
45
45, niletee matumizi mstari wa 15.
Mstari wa 15, maandiko yanasema, hakika wewe u Mungu
Yanasemaje? Kwa hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako.
ujifichaye nafsi yako,
Twende.
E Mungu wa Israeli Mwokozi.
E Mungu wa Israeli Mwokozi, wewe Mungu ni bingwa wa kujificha, na kwa sababu hiyo, kwa tabia ya kujificha, na unaweza na unajua na huwa unafanya, unawaficha watu wako dhidi ya mabaya yanayoinuka. Nisikie, kama unafanya kazi TAKUKURU, una maadui kibao. Wewe ni jaji, wewe ni hakimu, wewe ni manager, una manage mambo kwenye ofisi yako. Walio chini yako wanataka wafanye utaratibu mbaya, wewe unasema nitakufukuza kazi. Wakiondoka, wanapoenda lunch kwenda kupata chakula, wanakujadili wewe wanapokunywa juisi, namna gani wakufute, namna gani utoke kwenye umeneja, namna gani wakuharakisha ufe. Lakini nasema mipango yao haitafanikiwa, kwa sababu na Mungu mwenye tabia ya kujificha, na yeye huwaficha watu wake.